Mzee wangu mambo ni aje?
Ah, fresh ni aje?
Shwari bwana. Coco Beach Dar es Salaam Tanzania hapa tunakula bata. Kwanza tuambie ni mara ngapi unakuja kula bata lako?
Hii mara tatu kuja Coco Beach. Lakini leo nimekuja kwa sababu ya sikukuu, tuna enjoy.
Siku ya Christmas.
Siku ya Christmas tunakuja tuna enjoy hapa kama unavyoona, vibe kama yote hapa. Kwa hiyo tuna enjoy sana. Sikukuu imetukuta fresh.
Ya, tuanzie kwenye maandalizi yako mpaka unakuja kwenye Christmas. Unaanza kujiandaa lini kiakili? Lakini pia hapa naona mkoba mzee wangu.
Ah, huyu mkubwa mama mtu.
Huu mkoba huu ndio tuambie yuko wapi kwa?
Ayo mama. Ah, mama mtu nimemwacha hapo ndo namfuatia.
Wacha hapo.
Yeah.
Naye pia Mkristo?
Yeah, Mkristo ya. Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo utaratibu wako sasa tuambie ulijiandaa vipi mpaka leo na unahisi umetumia kama kiasi gani?
Ah, mimi nimejiandaa tu kawaida kwa sababu ni sikukuu sana mgamikia tu mama mtu akishapendeza fresh. Sio wanaume sio atufagiliage sana. Akishapata kawaka mama.
Ah, kwa kawaka eh? Hem, tumuite bwana.
Ah, watu sasa yupo mbali hivyo.
Aje.
Yupo mbali yupo mbali.
Aje, tunampigia simu, piga simu hapo aje.
Eh? Ah,
Piga simu aje. Tunampigia, leta nimpigie aje.
oh, nitie mama mtu hapo.
Eh, lazima aje. Tumpigie simu kama vipi kama yuko mbali. Piga simu aje. Lazima aje. Kwa sababu wewe watoto huu mkoba huu. Huu mkoba gharama huu.
Ah, mkoba brandi.
Lazima aje bi mtoto.
Hii brandi, hii brandi.
Mpigie mwanangu, mpigie aje.
Mcheki mama.
Mpigie, piga tu, usijali, si kamera itasubiri na dakika zinaendelea.
Yeah. Nyama ni mwiko. Mpigie mama.
Tunamsubiri bidada aje. Aka zawadi ushai kumpa lakini kaivi.
Eh?
Aka hiyo.
Akazadi bana sijampa lakini nitampa.
Bidada ushai kumpa. Mimi nimepewa mzee wangu.
Umepewa? Ah, fresh sana hiyo.
Yaani katika harakati harakati nikapewa aka.
Yeah, Christmas umeenjoy kwa sababu ukipata hiyo hiyo ndo Christmas.
Kamdoli aka lakini.
Yeah.
Sawa, ngoja tumsubiri bidada hapa kwa sababu ajaribu kushare na sisi huku tunatupiga mwanangu, unatuambia umemnunulia yeye kumbe yeye kanunua mwenyewe.
Ah, ile mnuna mtu sasa akinua yeye mbele sinatoa mimi.
Sema unakea mwanangu, yani mpaka kumgharamikia bidada anapendeza, una enjoy, ni kiasi gani unakea? Pengine unawaambia nini wanaume wenzako ambao unaona
Ah, wanaume wenzangu kwa shida tufanye kazi tupambane, kwa sababu unapofanya kazi unapambana ukipata hela, unapompendezesha mwanamke ndio kila kitu, kwa sababu unapoona ukuta amependeza mwenyewe unafurahi. Uwezo kusababisha apendezeshwe na mtu mwingine na hata wa kwako. Hapo unakuwa unazingua, lazima unapomgharamikia safi.
wewe ukimgharamikia yeye fresh, mambo yanakuwa fresh.
Yeah, yani hiyo jukumu langu mimi mwanaume, yeye apendeze.
Unadhani hiyo inasaidia pia kutochitiwa na mwanamke?
Hiyo inasaidia kwa sababu hauwezi kama from unamwacha, yani unapomwacha hapo mwachii chochote nini, kwa hata na kuchepuka ni kwa vyepesi. Lakini kama unamwacha unamzingatia kila kitu akichepuka, basi hiyo ni ruka yake tu. Atakuwa
Mbona apigi?
Hajaja.
Eh?
Anazingua, anaogopa, sio makamera kamera.
Piga simu bwana.
apige
Anaogopa, anaogopa.
Piga simu mwana.
Anaogopa, anaogopa.
Anamuogopa, hataki shemeji aje.
Eh,
anazingua. Wewe ni shemeji
Kuna wivu mwana, huyo wivu huyo. Mwambie shemeji aje.
amekataa. Sio pale kakaa.
hapendi mambo ya
Labda.
Aje.
kamera sana.
Hapendi mambo ya kamera kamera. Sawa bwana, sasa tuje kwenye timu yako kwa sababu mwaka tuko mpaka saizi 2023 bado tunakia 24. Timu yako pendwa ni ipi na tuambie madhaifu yake na ubora wake, washauri.
Mimi timu yangu klabu bingwa ni Simba. Ndio Simba ni timu naikubali leo hadi kesho. Yeah, naikubali lakini sasa hivi tunafeli.
Sawa, tuambie mechi na KMC uliona walivuja na ukaona yale yaliyokuja, unawashauri nini? Alafu tuje kwenye upande wa Chama sasa, kwa sababu Chama inasadikika wewe na muda wote mkamkosa mzee wangu.
Chama hata tukimkosa kwa sababu akashacheza sana muda mrefu. Chama na fili watu wache kwanza kwa sababu ukiangalia pale Simba tunahitaji wachezaji kama 8 pale. Tunahitaji wachezaji kama 8, kwa hiyo ukiangalia pale performance wanavyocheza sio. Alafu kuanzia hata viongozi inatoka mabadiliko yafanyike. Na mwekezaji mwenyewe tena huyo mwenyewe naona kama ni msanii. Maana anaweza kutuahidi, anatuahidi vitu vikubwa afu hatuvione.
Mabilioni.
Atuahidi tunaingia nani hiyo Super Cup na mtu tunasikia amepewa hela afu hela zenyewe usajili. Sasa ule usajili hivi shilingi ngapi bro? Kwa hiyo ngapi hata mwenyewe ni msanii nani anazingua. Kwa hiyo ile yani ile Simba sio kwa wachezaji tu hadi viongozi.
Okay. Kwa hiyo wewe ukipewa nafasi ya kupruni pale sasa unaanza, umesema unaanza na Chama, unaondoka na Phiri, unaondoka na Mo na nani tena?
Yani Mangungu mwenyewe yani kwa sababu Mangungu na Mo wanajuana kwa sababu Mangungu sasa amekuwa na Mo. Kwa hiyo upigaji wanajua wanachokifanya, ndio maana wanapo nani hiyo nani yani kwa hiyo yani watoke tu hapo waingie wawekezaji wapi?
Rudi wote.
Mbona timu wanaitaka wengi?
Ahmed Ally yetu mwache endelee kubaki.
Ahmed Ally hata yeye kwa sababu watu wote kumlaumu sana kwa sababu hata timu yenyewe haifanyi vizuri. Kwa hiyo unaweza kunania tupa hamasa kitu kienda ndo yale. Kwa hiyo yeye ni msemaji tu.
Yeye hatumlaumu.
Hatumlaumu kwa sababu yeye anasema tu.
Sawa. Sasa mwanangu, hii ni kimya kimya, tusipigwe wote mimi na wewe. Hivi yule Chama inavyosadikika huenda kaenda Young Africans. Kwa hiyo utaumia kiasi gani mzee wangu kama kienda Yanga?
Akienda Yanga aende tu kwa sababu sisi tumefeli. Kwa hiyo afu yeye tu kumkosa yeye, kwani wao mkutoa Mayele lakini bado sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo tukimtoa Chama atakuja zaidi ya Chama.
Au mnawauzia majirani?
Hatuwezi kuwauzia.
Oh, inawezekana hiyo.
Hatuwezi kuwauzia.
Ikitokea mkawauzia majirani.
Hatuwezi kumruhusu aende Yanga hata kama mkataba unaisha, lakini hatuwezi kumruhusu aende Yanga.
Sasa ya mwisho kabisa, Kwa namna ambavyo michezo hii imeenda mpaka sasa hizi, ukipewa fimbo mtu aliyekuudhi sana mpaka leo hapa tunaposherehekea sikukuu za Christmas, umchape na fimbo kabisa kwa wale madhaifu aliyofanya pale ndani ya klabu ya Simba Sports Club ni nani? Kimya kimya sasa.
Mo alikuwa atoke.
Utapigwa hapo. Mo. Kwa ukabidhiwa fimbo utachapa sana.
Yaani anza na Mo kwanza mwenyewe. Yes ndo yani pia fimbo za kutoka kwa watu wa timu yetu, wawekezaji waje wengine.
Utapiga fimbo za kutosha. Kwa kama Manchester tu wanalaumu viongozi. Bwana, shukrani sana wanangu.
Si sawa tu.
Ndio. Tuko na huyu hapa mwanetu. Sasa wewe mwanangu, tunataka tuambie msanii gani ambaye amekukosha mwaka huu 2023. Japo bado tuko nao, tunaelekea kufunga. Tuambie msanii gani ambaye amekukosha katika mwaka huu.
Hamna mwingine. Mondi tu, hamna mwingine tofauti na Mondi. Mondi ndio kila kitu. Bongo, nchi za nje. Utamzungumzia nani zaidi ya Mondi?
Matimo, watu wanasema Misomisondo pamoja na Chino ndo wamefunga mwaka.
Sasa mambo mwanangu, hao wao wametoka toka, sio wametoka wapi, wamekuja kuja, wameibuka. Yaani hata ukitoka ukiuliza watu wawili, yani mmoja mbili tatu, ukimuuliza eti msanii ni nani? Huyo Chino si nani hawamjui. Sisi tunamjua Mondi, Mondi tu ndo Simba.
We zombie.
Wewe zombie haujui. Na ndio maana unaona tunaigaiga mipigo fulani kidogo.
Asema naona mwanangu vidude fulani hivi, kidude mwanangu shilingi ngapi?
Kidude wanauzia 5,000. Wanauzia 12.
Acha bwana.
Yani unajua
Hiki umekinunua nje ya jinsi, yani kilikuwa nje ya jinsi.
nje ya jinsi, kwa sababu issue ilikuwa jamaa alikuwa amenifanyia kama 15, akamwambia sia, kwa sababu mimi nishakuungisha sana afu mtaji wako, kwa hiyo akanifanyia 5,000 tu, lakini kinauzwa 15,000.
Kwa mwanangu kutoka hapa mpaka hapa, mpaka hichi hapa. Na hii dude kwenye Christmas yetu ya leo tumekula shilingi ngapi hapa?
Saa yangu ipo kwa wife, ila sema wife ame nani, yani at least na kuna koti kama nini nilikuwa nimegharamia kitu kama 8, kwa sababu Krismasi ni unajua sio kwamba labda hadi wa Kristo si nini, hapana.
Sawa bwana, mpigie simu wife bwana.
Yani si bongo kama bongo inapokuja labda kwa mfano kama mwaka huu ndo tunakimbia kufunga. Kwa hiyo lazima wote tuenjoy kwa sababu ni kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu kutufikisha salama, unajua. Kwa hiyo no, mimi sio Mkristo.
Kwa mwanangu, imani yako sio Mkristo. Muislamu.
Mimi Muislamu.
Umejumuika nao na mwanao na ukakula bata.
Kwa sababu ukiangalia kwanza kazi tumepumzika. Sasa kwa nini nikae nyumbani? Mkwanja nao wa kutosha. Kwani simchukue mtoto?
Maokoto.
Kwani simchukue mtoto tuka enjoy tukale bata?
Kwa nini sio hivyo?
Nimechukua mtoto wife, mtoto wangu nimeenda kula naye bata, kwa hiyo fresh.
Mwanangu MC mwanangu msikia. Hebu mpigie aje bwana. Mpigie aje watu mpe hata mwambie umemzawadia hata mdoli.
Sasa nikwambie kitu kimoja Masia, unajua pisi zetu yani ni pisi ambazo zipo kwenye dini, yani unapomwambia bwana njoo kidogo kwenye kamera unaona misi haya mieyusho.
Mieyusho hiyo.
Kwa hiyo tunamwacha.
Lakini unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Ye haya kama yeye nimempiga 5.
Wewe ulijipanga sawa sawa.
Yani kuanzia chini mpaka juu. Mimi nimepiga kama 6. Kwa sababu kuna koti, kuna saa, kuna 600,000.
Ngoja kwanza sita laki au? Unajua kuna watu hapa wanakuona watu washazoea pale Karume. Wao wakienda Karume wanachukua zao buku buku.
Oh, angalia mwanangu.
Yeah, Force original kabisa naiona mwanangu hiyo OG.
Angalia mwanangu. 70.
Hiyo OG 70 kabisa.
70. Kwa hiyo kuna cheni, kuna saa, kuna koti.
Vyote vya kule ndo wanavyo sasa.
Nimeshachoka mjomba, yani sio mzigo wako. Sisi nikwambia tunaiga Simba, Simba. Na ndio maana huwezi kunifanyia unaniambia Chichino sina wapi. Lazima niangalie mbele mjomba.
Kwa mwanangu wewe role model wako ni Diamond Platnumz.
Hamna mwingine.
Sawa, sasa tuambie kwa kuwa role model wako ni Diamond Platnumz, ni ngoma gani ambayo ilikuwa favorite katika mwaka huu? Ngoma zote ambazo amezipiga Mondi, ni ipi ambayo kwako yani ilikukosha mzee wangu ukaona hii ngoma babu hatari?
Mwanangu, yani ngoma za Mondi hakuna hata ngoma moja ambayo mimi si, yani ameitoa afu nikasema ile no. Yani kila ngoma ambayo anatoa yani inaenda tu.
Sawa, kwa unampa ujumbe gani ambao kumtumia kuelekea kufunga mwaka 2023 kukaribisha mwaka 2024?
Mimi namwambia tu piga kazi bro, na sisi mashabiki zako yani tupo na wewe. Umeona? Tupo na wewe. Siku zote tupo na wewe. Yani akitoa sisi tupo naye.
Kwa mwanangu Alikiba umfahamu kabisa mwanangu.
Kiba ni msanii wa Tanzania, lakini kiufupi so sana yani hajawahi kuniingia akilini kusema naweza labda nikadownload nyimbo yake kiufupi.
Na ule mjomba nani? Ya wewe.
Mshikaji huyo unajua hao ni mapopo tu. Unajua kwenye wanasema kwenye nini hapa kusagi, yani kwa msafara wa mamba usagi nini? Kwa mama Kenge ndo kama hao wakina Harmonize wakina nani, umeona? Yani hatushangae. Unajua bro, lazima tumie akili kwa sababu unajua huyu yani kwa sasa mimi na baba, yani leo nianze kumchamba baba yangu nimwambie mzee wangu si nini, wakati mimi leo mpaka leo mimi navimba kama hivi Mzee wangu ndo kasababisha mwanangu nipambane, yani nifikike hapa. Sasa yani ukikaa unasema Diamond nyimbo zenyewe nazo, wewe angalia hata nyimbo alizotoa. Yani nyimbo zote ni za yani mafumbo mafumbo, afu anamsema Mondi. Sasa unamsema nini? Toa chombo, angalia Rayvanny. Rayvanny mbona mtu nini anatoa vyombo vya kueleweka na sisi tunacheza, yani tunacheza hapo Coco Beach, tunacheza ngoma za Rayvanny tu. Kwa hiyo msemo ndo mtu una
Wewe misondo tunaenda huku ni huku.
Mtu anaruka tu. Sasa hizo ndo zinazotakiwa. So sijui nimetoka wapi, si nini nini, si nini, una nini? Muda anasema sasa hivi piga kazi. Kwa ndo maana kwa siwezi mimi kumtukana baba yangu. Yaani kama Harmonize. Sasa Harmonize sasa kwa anauza mitumba hapo mjomba. Alikuwa anauza mtumba, Monde kakamata akasema dogo njoo tukamate nini na nini fresh. Umeona? Sasa sasa hivi anavimba, anamtukana nini nini.
Sasa
Sasa unamaanisha nini bro? Ha?
Bwana, pole sana, ulikusha panic, pole sana. Asante sana bwana.
Haina shida bro.
Maoni yako bwana yamemfikia, tutamwambia.
Kabisa mwambie aje nani.
Haina noma. My brother, shukrani sana.
Haina.
Haina noma.
Hizi ni sherehe za sikukuu ya Christmas kama nilivyokuambia. Zile ambazo zinaelekea kushiriki hapa tuko Coco Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Kama unavyoona watu wanazidi kuenjoy. By the way, mimi ni Tony Alex kuhakikisha burudani zote za Bwigane TV zinakufikia kwa wakati, na hapa tuko maeneo ya Coco Beach kuhakikisha kila mmoja anatoa maoni yake kwenye hizi sherehe za sikukuu za kusherehekea Christmas. Twende.